Kuna swali lingine ama ni swali ya pesa? Uanze kusema ni mimi nilikuwa nawaambia mchange. Niko na WhatsApp group.
Ah, achia hapo, achia hapo.
Hiyo maswali ulizie hapo. Eti Kate, mimi hawezi niongezea stress.
But I know you are happy venye Gift sahi atumii oxygen. At least sahi umemake a step forward.
Sasa ona mingi maswali ya ujibu.
Unajua kama
Nikijibu maswali achana na comment section. Mnataka aje niambieni.
Si tunaomba tu nani Gift apone. Hata heri tusikie ati uko huko ni pesa tu zimekosa, Gift amepona.
Nimekwambia Kangema, si watu wote wamenichukia.
Tu mtoto.
The funny thing and the why I appreciate God through the rumors, I have some people who are supporting me even without the rumors and ana hata vile kulienda juu nini Kangema, there's some people who took their time to ask me everything and I open up.
Ndio.
So hizo ndio unaona maswali I'm avoiding. Kiburi na
So
How can I join WhatsApp group? Hiyo kujoin ni ngumu.
Ah, ni sawa, ni sawa Mama Gift, hiyo naye ni sawa, hamna shida. Sawa sawa, kuwa na siku njema.
Sawa, nawe pia. Huku kwetu.
Okay.
Hapana.
Na si utoe hizi takataka unaweka please.
Uko sawa, uko sawa, uko sawa.
Mama Gift, are you okay?
I'm okay, I'm serious, I'm okay.
Sasa unajua Mama Gift, unafurahisha wenye wanakutusi.
Sasa utoe
Sasa sisi wenye tunakupenda unatuudhi.
Utoe hizi vitu please.
Anyhow, Mama Gift, toa tu. Watu wameinsist sana. Toa tu.
Toa, toa just for us.
Kuna mtu amekuacha, kuna mtu amekuacha.
Kuachwa nayo tulizoea. Labda kuachwa na wazazi tu ndio inaweza kuuma. Hii ingine ya wapita njia. Sasa mtu umepatana naye akiwa na miaka
Mama Gift, hawezi kuwa una receive request ya watu 1000 utoe kitu na utaki kutoa. Can you remove the filters?
Toa tu.
Eh, toa hiyo filter aki.
Nirudishe ya kwanza, hata ilivyo ameniambia nirudishe ya kwanza.
No, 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 weka tu your own.
Wacha kurudisha.
Your own.
Mama Gift,
Toa filters Kasia, tumechoka na wewe sasa bana.
Toa filter.
Mama Gift, Mama Gift ni ujinga gani unafanya?
Ama tukupige makofi hapa saa hizi.
You will need us, remember? You will need us.
Toa filter na ukuwe serious.
Be real. Imagine tuko hapa in a very serious matter.
Sasa mimi niko Haya, wacha nifunge kamera basi.
Toa filter.
Eh, kama uko sawa toa hiyo filter.
Mama Gift, toa filter.
Ah, usifunge kamera, we toa filter.
Wacha kuwa na kiburi ya utoto. Toa filters.
Kamera. Mimi nilikuwa nacheza game. Masikio ndio inasikia, mdomo.
Eh, sasa si game.
No, toa filter hapa uchezi game.
Sasa si game tunacheza.
We need to know what is the progress, what is the procedure. Sasa wewe unashinda kutuonyesha ujinga za upuzi hapa bana. Hai,
Imagine sasa unafurahisha wenye walikuwa na kutusi.
toa filters bana.
Ati Wewe ni wivu uko nayo hata wewe.
Can you remove this nonsense?
Ai, na vile nakaa smart unang'ang'ana toa filter.
Sawa, toa.
Ati unakaa smart. Akitoa filter tukuongeleshe.
Imagine hayuko sawa. Hayuko sawa.
Hauko sawa.
Eh, hako sawa.
Ni wivu mko nayo imagine. Vile niko smart.
Sawa, tuko na wivu lakini toa hiyo.
Mama Gift, toa filter.
Hiyo tu nikae hapo kama mtaki kuongea basi. Live itaanguka yenyewe.
Kangema na Kioi, mnamwangalia kweli kama yuko sawa?
Hako sawa. Imagine sijaimuona.
Hauko sawa.
Sa wacha nipost nicheze game basi. Si umenipata nikicheza game ukiwa na filters. Imagine sijaiweka filter nijue mtu anakaa smart hivi.
Nikuulize Mama Gift, filter na sisi ni nani wa maana?
Mimi unajua umeniuliza swali nikakataa kukujibu.
Nimekuuliza hiyo sasa, jibu hiyo.
Gani?
Filter na sisi wenye tunakwambia utoe, nani wa maana?
Ukiuliza the main reason ya kusema nitoe filter.
Unaweza sema ni nini filter imekosea?
We want the real Mama Gift. We want the real you.
Hatutaki hizo mapicha tunazionaona.
Unajua filter, unajua hizo filter zinamaanisha we are not in a serious. Hatuko serious. Sasa.
Mama Gift naye ni proof that asandi ya punda ni mateke. Wakati Mama Gift alikuja kwa media, people came through for this lady. And it's not like hii ndo drama ya kwanza. Mama Gift drama zake za kuonyeshana venye ajui kuappreciate watu ama ajui kuappreciate help ama venye yeye ni mrude zilianzia kitambo before hata aende India. You all remember that alileta ile scandal ya kusema Kanyari amempea pesa kidogo sijui nini, ikaingia kwa Pastor Ben whatever. Scandal ya Mama Gift ilianza kitambo but people ignored since walidhani maybe ni kakitu kadogo, but kumbe ilikuwa tabia yake. Sasa tulikuwa tunatetea Mama Gift sana during hii time ya Karagu na MC Chris. But after huyu mama ameingia live kuanza kusema ati yo msipomsaidia ni sawa, ako na WhatsApp group. That shows venye this woman is rude, ajui kuappreciate, ana sandi na many more. That shows that huyu mwanamke hata angesaidiwa, like watu wangemwacha tu because it's sad you helped someone wakati alikuwa na shida and then unaona akisema kwamba hakuhitaji usaidizi wako. Mama Gift should know that just because someone amekusaidia haimaanishi hakuwa na mashida zake. Sometimes mtu anakusaidia na maybe ako na mashida mingi kukuliko. Ama because mtu amekusaidia haimaanishi ana mahali pa kupeleka hiyo pesa yake. But Mama Gift anataka kutuonyesha kitu kama hiyo. And the best this woman can do, because mamake Gift mdomo ako na mingi kibelembele, like ako mdomo yake iko very sharp, like very active, because ako kwa kuongea yako chwa chwa chwa. The best anafaa kufanya sai Mama Gift ni kutoka kwa media, kuacha kuingia live and all that. She should be quiet. Sahii mtoto wake ana recover, nimeona the baby is doing so well, hadi ana smile bila kuwekwa oxygen, like ako poa sana mtoto wake. So the best thing Mama Gift anaweza fanya ni kutoka kwa media. That's not how to react ama to answer ama to appreciate people who stood by you. No. Umesahau kuna hadi wakubwa kina Jimmy Wanjigi wali come through for you. Eh? Kuna watu wengi wali come through for you. People wasted their time, energy, money, wakakuja hadi kwenu. And now unasema hata msiponisaidia niko na WhatsApp group. Wakati Baby Gift alikuwa amekwama pale kwenu bila kupelekwa India, WhatsApp group yako ilikuwa wapi, Mama Gift? Because sasa tutaanza kusema ati yo depression, sijui yo mna stress Mama Gift, but the truth should be said. Na wakati makosa imefanyika ni vizuri mtu atake accountability of it because ni yeye ameikosa. Mama Gift angekubali makosa ilifanyika na anyamaze. The rest kukuwa arrogant to an extent of kuingia live unaekea watu mafilter bwana, that's so rude. Hizo filter zilikuwa wapi wakati ulikuwa unalia ukiomba usaidizi? Oh, sijui nyenye nyenye nyenye. Zilikuwa wapi hizo mafilter unaekea watu sahi, Mama Gift? Zilikuwa wapi mafilter wakati ulikuwa unahitaji usaidizi? Where were those mafilters? Hazikukuwa. Basi sahi wakati mtoto wako anaendelea poa, uko na kiburi that you can't face the people, you're talking to them rude. Ukiuliza maswali una drop mtu kwa guest because we gave you our platforms, tukakupea pesa zetu, we gave you our time, our sympathy, ukaona ushafika. Kuna that woman, sikumbuki alikuwa anaitwa aje, kuna that lady na Mungu aendelee kumbariki. Kuna that lady few, last year ma last year but one alikuwa na mtoto alikuwa na shida ya liver. And this lady came to TikTok and people helped her. After woman madam amesaidia, amechangiwa, alienda India, mtoto akatibiwa, and actually she was the donor to her own son. So aka nini mtoto wake na akapona na wakarudi Kenya. Huyo madam alirudi aka appreciate watu na akatoka kwa media. She's nowhere to be found on social media. Nyenye nyenye hayuko kwa media. And if ako kwa TikTok anafanya content like any other person. Unaona, she was never rude to anyone. She was not arrogant, like alikuwa tu sawa and ali appreciate watu na hata watu hawakuenda kwake. Tulichanga michango ya TikTok, social media. So hii ya Mama Gift ni kiburi.
Sasa nimeona watu wanamuaccuse kwamba alilala na bwana ya wenyewe ndo akazaa mtoto wako hivyo, sijui kulienda aje, sijui nini. It might even be true because Mama Gift umetuprovia many many things. Mtu aliamka akaenda kufanya kazi na si eti hakuwa na mashida, na kwa hiyo pesa mshahara alipata akatoa pesa kidogo akakutumia kusupport upeleke mtoto India, but unakuja social media na kiburi. Why can't you be quiet? Sometimes it's better to keep quiet. Hii mdomo ni mbaya. The person mwenye ana advise Mama Gift bwana, control this woman, hako na mdomo na itaudhi wengi bwana. I know inasemekananga tenda wema nenda zako, but it hurts so much wakati mtu amekusaidia hasikie unaongea vibaya. Don't expect me ati uongee vibaya and then I won't react just because nilitenda wema and na nafaa kwenda zangu. No, mi nitatenda wema na nitakuwa hapo. Nitatenda hizo mambo za Waswahili sijui za wahenga wachana nazo. Nitatenda wema na nitakuwa hapo. Sitendi wema niende zangu, siendi. Nitaenda zangu wapi? Tutakusaidia na tukublock ndo tuache kukuona. Mama Gift, ongelesha watu na heshima. Ulisaidika jana, what if tomorrow you need people? Mtu ni watu, what if you need us again and again and again? Yaani siku hizi hakunanga mtu legit Kenya anasaidika, like mtu asikie yes nimesaidia na roho moja and that's it. Hakunanga hata kidogo. Unasaidia mtu unarudi unapata huyu mtu bwana kiburi iko 101%. Eh? All in all, we wish Baby Gift all the best. And to Mama Gift, mdomo yako inaweza cause madhara mingi sana kwa mtoto wako, so kindly punguza. If you can cut your mdomo, it will be very very cute. It will be very very good. Very good. So punguza mdomo. Gift hajatoka India, hajakuwa sawa. Maybe you will need people again tomorrow and tomorrow and again. Like utahitaji watu, maybe utahitaji watu. So kuambia watu wasipokuchangia si lazima eti uko na WhatsApp group. Hata hao wako kwa WhatsApp group are the same people watching you on TikTok kwa hizi live stream zako. The same people wenye wamekusanyika kwa WhatsApp group yako are the same people who you might need tomorrow. And some of them wakiona hii wata cut off. So kindly train your mouth to talk or be silent. And the best Mama Gift you can do saa hii, toka TikTok, wacha kutuonyesha madharau TikTok. We followed you, we can unfollow you. Eh? The same people wenye walikusupport, they can make your account disappear. Hujui kuna kuripoti, hujui kuna kuunfollow. Watu walikupea fame. That fame can be taken away from you any minute. So jiji nilikuwa nakutetea, lakini Mama Gift ateteiki guys. Huyu mwanamke ateteiki, ako na mdomo na anaongea rude, very arrogant. Nilishangaa akisema eti anaweza uza sijui kasusu. Nilifeel vibaya. Mama Gift, jifikirie sana before uongee.